Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Na leo niko na mahojiano maalum ambayo nilikuwa nikiyasubiri kwa hamu sana, kwa sababu nimejaribu kumtafuta kila kona ikawa ngumu kidogo, lakini leo kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaliko wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amealikwa bungeni hapa. Sasa nikasema nafasi hii basi na mimi niitumie. Huyu si mwingine ni Masoud Kipanya, mtangazaji wa muda mrefu, lakini pia mchoraji wa muda mrefu. Nimeanza kumfuatilia nikiwa bado niko shule. Niko naye hapa. Brother, dogo sana.
Ukiwa bado mdogo. Sawa sawa.
Mambo vipi brother?
Bwana, poa kabisa.
Heshima yako kwanza.
Asante sana.
Bwana, leo umekaribishwa hapa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kikubwa haswa kilichowaleta hapa ni nini?
Yes. Leo nimekuja hapa kama mwenyekiti wa chama cha wamiliki viwanda vidogo na wazalishaji wadogo Tanzania, inaitwa TASIM.
Okay. Okay.
Ndio kwanza hichi kama ndio kwanza kimekuja. Kwa hiyo tulichofanya, tulifanya mawasiliano na ofisi ya Spika wa Bunge.
Ndio.
Tumekuja kujitambulisha. Na hivi hapa ninapozungumza tumetoka ofisini kwake.
Okay.
Maana asubuhi tuliingia bungeni kwenye session ya kwanza. Baada ya pale saa 6 tukapata nafasi ya kukaa na kamati ya bunge, kamati ya kudumu ya bunge, kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo.
Ndio.
Tukakaa na wajumbe wake, tukajitambulisha vile vile, maana nimekuja na wanachama wenzangu kama watu 10 hivi kutoka chama chetu hicho cha wamiliki wa viwanda vidogo na wazalishaji wadogo.
Okay.
Kwa hiyo saa 8 hii ratiba yetu mchana ikawa ni kukutana na Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tukaingia watu kama 6 wakiongozwa na mimi mwenyekiti, na tumeenda tumejitambulisha. Kwa hiyo huu ujio wa leo ni kukitambulisha chama ambacho kinakwenda kufanya kazi ya kuwakusanya wazalishaji wenye viwanda wadogo, ambapo unamkuta mtu ana kiwanda chake anatengeneza sijui mageti, anatengeneza sijui nini, anazalisha sijui, anasindika vyakula, yuko chini pale hajielewi elewi. Kwa hiyo tumeanzisha hiki chama tuwe kama ni nguvu ya kuwapitia wale na kuanza kuwasaidia, kuwapa nguvu kwa maana ya ubora, kwa sababu Watanzania sio kwamba hawataki kununua bidhaa zao, isipokuwa ubora. Mtu anakutana na bidhaa imetoka Canada, kuna karanga imetoka Canada, kuna karanga iko Tanzania. Unafanyaje kuhakikisha ananunua ya Tanzania, anaweza akaacha ya Canada.
Canada.
Yes. Kwa hiyo ndio madhumuni ya safari hii kubwa ni hilo.
Sawa sawa. Spika wakati anakutambulisha kidogo akakutaka radhi, akakuomba radhi kutokana na jina lako kusema kwamba kwa kulitaja kwa jina la Masoud Kipanya. Watu wanataka kujua pengine jina lako kamili haswa ni lipi, maana Kipanya ndivyo ambalo limezoeleka.
Kipanya ni katuni.
Yes.
Kwa hiyo Kipanya ni matokeo ya katuni ambayo nimekuwa nikichora. Unajua mimi nachora, huu ni mwaka wa 34. Leo tunazungumza 2024.
Sasa zidi umri.
Tunazungumzia tena 35 nimeanza.
Okay.
Kwa sababu nimeanza kuchora mwaka 89. Kwa hiyo huu ni mwaka wa 35. Kwa hiyo jina la Kipanya ndio ambalo linafahamika na watu, lakini sio jina la ukoo. Nakumbuka Spika alikuwa anajiuliza bana niwie radhi, lakini jina langu mimi ni Ali Masud Nyomwa Kipanya.
Yeah.
Sasa hii Masoud Kipanya ni kwa sababu ya kazi.
Kazi.
Yes.
Pengine ulishafanya mpango wa kutaka kulirasmisha
Halalisha. Unajua kwa Waafrika tulivyo, amini usiamini, huko tunakokwenda Kipanya itakuwa ni jina la ukoo, la familia, kwa sababu majina mengi unayoyaona sisi wa Afrika ukiuliza sababu yake utaambiwa huyu mzee alikuwa muhunzi kwa mfano, alikuwa muhunzi. Kwa hiyo jina la muhunzi ni mzee fulani muhunzi, muhunzi mpaka anakuwa hivyo. Kwa hiyo Kipanya naiona kabisa kesho tu, kesho kutwa inakuwa ni jina la ukoo na litakuwa rasmi kabisa kwenye passport, kwenye vyeti vya watoto vitakuja kuingia.
La ukoo.
Naweza lisiingie kwangu mimi kwenye vyeti vyangu mimi, lakini kwa watoto wangu, wajukuu zangu na vilembwe naliona.
Sawa sawa.
Yes.
Turejee kwenye hili. Watanzania wengi wamesubiri kwa hamu kuona ile gari yako, na wakati ulipoitangaza ile gari yako Watanzania wengi walifurahi sana na watu wengi walikupongeza, akiwemo bosi wangu Diamond Platnumz alikupongeza pia kwa kusema isedai kitu, mbona ni kitu kikubwa ambacho hatujawahi kukiona sisi Watanzania, lakini ghafla ikazima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie kwanza gari iko wapi mpaka sasa?
Okay, najua unajua ni rahisi watu kusema kwamba kimya ambayo imetokea, lakini nataka kwanza watu waelewe namna ambavyo ilivyokuwa ngumu kutengeneza gari mpaka kufika level ile.
Okay.
Yaani sisi mpaka tunakuja tunaitambulisha ile gari tulipitia safari ngumu sana. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba tulitoa gari ya kwanza ya sample tukaionyesha, watu wakatoa maoni yao, Tukatengeneza sample ya pili. Nakumbuka tulikwenda, ya kwanza ilikuwa ni nyekundu, ya pili ilikuwa ni ya kijani. Tulikwenda kwenye sehemu mbalimbali kwenye maonyesho, tukakusanya mawazo. Kwa hiyo tuliporudi tena ubaoni kwenye kudesign, tukafanya marekebisho kutokana na yale maoni ya watu. Ilikuwa ndogo. Nakumbuka hata Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, dada yangu Mheshimiwa Ashatu Kijaji alizungumzia udogo. Kwa hiyo yale mawazo yote tumeyafanyia kazi, na sasa hivi tunavyozungumza kiwandani uzalishaji unaendelea kwa kipimo ambacho ni gari ni ya kutosha, na lakini pia hata uwezo wa betri na uwezo wa mota tumepata. Tumekuwa tukisafiri kwenda kuzungumza na viwanda mbalimbali nje, tumepata vyenye uwezo wa kutosha. Kwa hiyo Watanzania kwanza nawashukuru kwa namna ambavyo walivyotupokea, wametupokea vizuri sana. Yaani watu wameliona kama jambo la kwao. Niwaambie kwamba gari zinakuja. Si jambo jepesi, sababu ni jambo ambalo tunalifanya kwa nguvu zetu wenyewe, sio kwa fedha labda za mikopo, fedha ambazo zipo. Kwa hiyo uone ni jambo zito gumu, lakini mwaka huu 2024 ndio tulikuwa tumepanga tuachie kiwa idadi fulani ya magari zianze kutumika, zianze kufanya kazi, watu wazione, na ndio mwaka huu pia tunaanza kuchukua oda kutoka kwa wateja. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, hatujaanguka, hatujakatazwa na serikali kufanya hicho kitu, nashukuru sana. Hata taasisi wezeshi hazijatuambia acheni, yani TBS hawajatuambia tuache kutengeneza. Yani kote huko tuko na green light, tuko na tuna ruksa. Ni sisi tu sasa mchakato ule unajua inachukua muda katika kurekebisha hapa, weka hivi weka hivi, lakini tuko katika hatua za mwisho kabisa kuziachia gari zetu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.
Sawa sawa. Ukubwa wake sasa hivi ukoje? Unalingana kama ya Kilikuu?
Ni kama, yes, ni kama Kilikuu kabisa, yani upana. Unaona sasa tumetoka kwenye gari nyekundu ilikuwa ndogo, ya kijani kaongezeka kidogo, lakini sasa hivi yani ina nafasi yani ndani kabisa, ina nafasi. Na tena tuna sample ya kibasi pia cha kubeba abiria kama 7 ambacho tunazimaliza hizi za mfumo wa pickup, alafu tutatoa pia na sample moja ya kibasi ili na yenyewe pia tuwaonyeshe Watanzania.
Acha bwana.
Na unajua mimi watu wengi walifurahi kwa sababu tuliwatia moyo kwamba unajua Watanzania wana uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi ya gari. Unajua Watanzania wana uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi ya gari, lakini labda ule uthubutu au wanahisi watakatishwa tamaa, wanahisi nini, ndio maana tumekuwa tukichelewa, lakini ile iliwasaidia sana, na hata sasa hivi tunapokwenda kuziachia zile gari itazidi kuwapa watu nguvu.
Kwa hiyo Watanzania watarajie mwezi gani gari hiyo itakuwa sokoni? Maana wanahamu sana waanze kuzitumia kwa sababu wameshachoshwa na zile gari kutoka nje.
Kinachotugharimu hapa kikubwa ni kuna baadhi ya malighafi sisi tunazitoa nje. Bado hatujaweza kutengeneza mota wala betri. Sawa, lakini nimeshaanza kuona kuna rafiki zangu wameshaanza kuleta mashine za kutengeneza betri. Kwa hiyo vitu unajua unavyoviagiza nje ni vitu ambavyo kidogo ndivyo vinavyoshindwa kukupa wewe uhakika wa kusema lini. Sisi tunatengeneza bodi, bodi inakuwa iko tayari. Kwa mfano sisi hapa kwenye kiwanda kuna gari ziko 10, ziko karibu 90% kumalizika bodi yake. Lakini kitakachotuchelewesha ni kuagiza sasa mota pamoja na betri, kwa sababu unapoagiza kwenye nchi kama za India au China inachukua mwezi, miezi miwili, wakati mwingine mpaka kufikia hatua ya kutoa. Kwa hiyo mimi naamini kwenye robo ya tatu ya mwaka gari watu wataziona barabarani. Na tutakapozizindua sisi gari zetu, sasa hivi kuna vijana ambao wanafanyia kazi application, kuna app. Sisi tutakapoziachia gari zetu tutazindua pia na app kama vile ambavyo taxi mtandao unavyoiita. Kwa na sisi ukiwa nyumbani kwako una friji lako unataka kuhama au una magunia yako, unaingia kwenye simu application ya KP Motors, sawa, unaiita gari inakuja. Na ujue sisi tutakuwa bei yetu ya kukusafirishia itakuwa ni rahisi sana, maanake hatutumii mafuta. Kwa hiyo hatuna gharama za kutisha. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza wepesi. Unajua sisi tunakwenda kuchangia kama, yani maanake gharama mara nyingi kinachosababisha mfumuko wa bei, maanake bei zinapanda vitu kwa sababu ya usafirishaji na vitu vya namna hiyo. Sasa kama tukiweza kupunguza gharama za usafirishaji, hata mfumuko wa bei, yani kuna sehemu na sisi tutachangia usilipuke.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo hizi gari ambazo mtazitoa kwa kipindi hiki zitakuwa kwa ajili yenu na sio kwa ajili ya mauzo kwa watu.
Tulichopanga, of course sasa hivi hapa ninavyozungumza tuna oda ya gari Kuna oda tumepewa ya gari 20, lakini wamepunguza, wanasema tupeni 5 kwanza. Sisi tuna gari 10 tu kiwandani, lakini watu wanahitaji gari 5. Tulichokuwa tumepanga kabla ya hii oda, tulipanga zikitoka tuwape madereva wetu.
Okay.
Sawa, waingie nazo mtaani, wazifanyie kazi. Ile kuzifanyia kazi mantiki yake kubwa ni mambo mawili. La kwanza ni promotion, yani tunazipromote. Unajua binadamu sisi wa Afrika mpaka uone. Sababu Mwafrika tangu zini anatengeneza gari. Kwa hiyo unataka uone imebeba cement, unataka uone imebeba magunia. Kwa hiyo madereva wetu wataingia mtaani, tutaajiri madereva watakuwa wanazifanyia kazi. Sawa bana, ili watu waone. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni promotion, lakini sehemu ya pili pia ni testing. Unajua tunaziingiza, tunaziangalia. Kwa hiyo zitakuwa chini ya himaya yetu kuangalia kuna tatizo gani, unanielewa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa after sales service. Ni ile huduma ambayo ukiuza gari bado unamfuatilia mteja kuangalia umepata tatizo gani, betri imekusumbua. Kwa hiyo kabla ya kufanya hivyo, sisi wale madereva wetu, ina maana gari zitakuwa kila siku tunaziangalia, tunazichunguza, kuna tatizo gani, kuna nini, kuna nini. Wakati huo tunaanza kupokea oda pia za wateja.
Okay.
Yes.
Asante sana bro, nimekuelewa vizuri sana.
Shukrani sana. Kwa hiyo usio na wasiwasi, gari zipo zinakuja, insha Allah zinakuja.
Bila shaka gari zinakuja. Asante sana brother. Asante sana.
Shukrani sana. Asante.
Bwana ni kaka mkubwa Masoud Kipanya leo kwenye W News ya Wasafi Media nimezungumza naye na amekufahamisha kuhusiana na ile gari yake ambayo Watanzania wengi mliipokea na mkasema hii kitu hatujawahi kuona. Sasa hivi sasa Watanzania wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo amesema gari hiyo iko njiani. Robo ya tatu ya mwaka basi hiyo gari itakuwa mtaani. Kwa hiyo tulikuwa tukisubiri kwa hamu, sasa inakuja. Asante sana.